Asante sana. Amen. Amen. Chapia Yesu makofi tena mengine. Glory to God. Hallelujah. Hallelujah. Wenye uhai. Hallelujah. Waliotakaswa kwa damu sema amen. Bila kuchukua muda ukiwa umesimama hivyo hivyo, nataka nisome andiko moja kutoka katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura yake ya 8 mstari ule kuanzia wa 10 na nianze mstari wa 9. Nchi anasema utakayekula mikate humo pasipo shida. Sema amen, amen. Pasipo shida, hebu sema pasipo shida. Anasema hutapungukiwa na kitu ndani yake. Sema amen. Nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafukuka shaba. Kufukuka sijui ni nini, kuchomoka kutoka shaba. Nawe utakula ushibe. Haleluya. Sema nitakula na kushiba. Sema tena nitakula na kushiba. Mwangalie mwenzako mwambie utashiba. Narudia mstari wa 9, nchi utakayekula mikate humo pasipo shida, hutapungukiwa na kitu ndani yake, nchi ambayo mawe yake ni chuma na milima yake yafukuka shaba. Nawe utakula ushibe, utamshukuru Bwana Mungu wako kwa nchi nzuri aliyokupa. Pigie Yesu makofi mazuri kabisa. Lakini ukiangalia chini hapo 12 anasema angalia utakapokuwa umekula na kushiba. Neno zuri. Nasema utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Neno lingine zuri sana. Hili sio jambo la kusema mimi nitafanya. Ni neno linasema utajenga. Sema nitajenga. Kwa sababu neno limesema. Anaangalia hivi, anasema hivi, angalia utakapokuwa umekula na kushiba. Kwa hiyo haiko kwenye mapenzi yangu, iko kwa sababu ya hili neno linasema. Siku zote kumbuka kwamba mbingu na nchi viliumbwa kwa neno, na pasipo neno hakuna chochote kilichofanyika. Ukijua neno limeumba kila kitu, sema amen. Sasa hivi neno linalosoma hapa liko uhai. Biblia inasema kwa kuwa neno la Mungu li hai, tena lina nguvu, tena ukali kuliko upanga uwao ukatao kuwili, tena linajua na kuyafahamu makusudi ya moyo. Na angalia makusudi ya moyo ndani yako, neno linakuja linazungumza kwenye makusudi ya moyo ili kuyatimiza yale ambayo Mungu amesema kwamba utajenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Piga kelele, sema nyumba nzuri. Ongeza sauti, sema nyumba nzuri lazima. Sema tena, sio ombi langu, ni neno la Mungu linasema. Sema kula na kushiba sio maombi yangu. Ninaweza nikala na kushiba kwa sababu neno limesema. Ni kujenga nyumba nzuri, sio maadamu nyumba, sio maadamu nyumba, ni nyumba nzuri. Hebu tafuta watu watatu wanne, waambie nyumba nzuri ni lazima kwangu. Ongea na watu wawili watatu, angalia wawili watatu, wapate hata kama ni baba, mama, nani, tuendelee, mwambie nyumba nzuri ni sehemu yako, nyumba nzuri ni sehemu yangu. Kuna watu wako kwenye mafungo ya kuomba Mungu awape uwezo wa kujenga nyumba nzuri. Naomba ufungue leo, usifunge tena. Neno la Mungu limeshatamka, unaenda kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani. Sikubaliani na sauti zenu, nasema hivi, utajenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Please, naomba tuondoe fikra tulizo nazo ya kwamba Mungu akinipa nitajenga tu angalau nilale. Mwambie mwenzako unatenda dhambi, ukiwaza mawazo hayo.
Unatenda dhambi ukiwaza mawazo hayo.
Neno la Mungu alisemi ujenge tu maadamu umeingia kwako.
Yes.
Maandiko yanasema hivi kwamba unaingia kwenye ujenzi.
Ninaona katika macho ya rohoni kuna watu ambao wanaanza kujenga kuanzia sasa. Ninawaona katika ulimwengu wa roho, wale waliokuwa hawana kabisa wanaenda kufanya jambo la ajabu. Wale waliokuwa wanasema hawana uwezo wanaenda kufanya, si kwa neno lako, si kwa akili yako, si kwa pesa yako, lakini kwa sababu ya neno limesema, kwa sababu Mungu amesema, na sio mwanadamu amesema, na sio Absalomu amesema, lakini Bwana amesema. Na neno la Bwana ni roho, na roho siku zote anafanya kile ambalo Baba amesema. Nasikia Bwana anasema hivi, Mungu hatakupa kustruggle kwenye kujenga nyumba hiyo. Sikiliza sana ile lugha. Mungu hatakupa kuumiza maisha yako kwa kufikiri nitapata wapi hela ya bati, nitapata wapi hela ya fundi, nitapata wapi hela ya simenti, nitapata wapi pesa ya kiwanja. Mwambie mwenzako neno limeshatoa, neno limeshaumba, neno limeshafanya, neno limeshadhihirisha. Hakuna lisilowezekana. Biblia inasema hivi, yeye ulituma nini? Neno. Hebu soma Yeremia hiyo. Anasema ni Yeremia au wapi? Zaburi 100 na ngapi? Na 7. Wonderful. Woo! Kuna mtu alifikiria, Mungu wangu wewe, nikipata shida sasa hivi nani atakuja nyumbani kwangu? Mwambie mwenzako atakuja hata bila kuombwa. Sema watakuja kwa lazima. Zaburi 107 mstari wa 20 anasema, ngoja nisome mstari wa ngapi? Nianze mstari wa 17. Napendaga nianze kwa mstari wa 17. Unasemaga hivi? 17. Wapumbavu kwa sababu ya ukosaji wao na kwa sababu ya maovu yao hujitesa.
Yes.
Mwambie mwenzako mimi sio mpumbavu.
Mimi sio mpumbavu.
Naomba hivi, kwenye hii nyumba asiingie mpumbavu hapa. Piga kelele, sema hii nyumba ya wenye hekima. Sema nyumba ya wenye hekima. Siku zote mimi nasemaga kanisa sio mahali pa watu wenye njaa.
Yes.
Ni mahali pa watu walioshibe, waliobarikiwa, walioinuliwa, waliotiwa mafuta, waliowatawala, walio washindi. Kule nje ndio kuna wenye shida, na maandiko yanasema huko ndio kuna wachawi na kuna watu wenye shida huko, lakini wenye haki wamo humu ndani. Sasa mstari wa 17 unazungumza juu ya wapumbavu. Wanasema hivi, kwa sababu ya maovu yao hujitesa, nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, wameyakaribia malango ya mauti. Mwambie mwenzako, siko kwenye asili hiyo.
Siko kwenye asili hiyo.
Haleluya.
Amen.
Lakini baada ya kumjua Yesu nikapata ufunuo. Biblia inasema wakamlilia Bwana katika dhiki yao, akawaponya na shida zao. Sema nimeponya na shida zote.
Nimeponya na shida zote.
Hapa anasema akawaponya. Please, please, fikiri hiyo sentence vizuri.
Waponya.
Akawaponya katika shida zao. Mstari wa 20, eneo la kipekee la leo. Mungu baada ya kuona hawa watu akili zao zimefunguka, fahamu zao sio za kipumbavu, ni za wenye hekima. Sasa Mungu analiachilia neno.
Yes.
Akiliachia neno anasema hivi, hilo neno uliondoka na kuenda kwenye maeneo yao na kuwatoa kwenye maangamizo yao. Na mimi nataka hivi, hili neno likutoe mahali ulipokaa, mahali ambapo unalia, mahali ambapo unaomboleza, mahali ambapo hauna fedha, mahali ambapo mizimu inakushikilia, uingie kwenye eneo sasa la kutoka kwenye maangamizo yao. Sema amen, amen. Siku zote Mungu anapozungumza na watu, anazungumza mara nyingi kupitia neno. Kwa sababu gani anapitia neno? Biblia inasema neno la Mungu ni roho. Amen. Alafu yule roho ameingizwa kwenye neno ili aweze kusikilizwa.
Akishasikilizwa yule roho anaenda moyoni kwa mtu, anaumba kitu kinachoitwa faith.
Yes.
Kile kitu kinachoitwa imani. Kile kitu kinachoitwa imani kishaumbwa kinamweka huyu mtu katika msingi mzuri, ambapo na yeye kwenye ile neno anafungua kinywa anasema. Akifungua kinywa akasema, lile neno linatoka, lile neno linaenda kufanya nini? Linaenda kufanya kile kilichotumwa. Biblia inasema kwa kuwa tuna roho ile ile ya imani. Wakorintho wa pili sura ya 4:13. Tuna roho. Sema amen amen. Roho ya imani. Na kwa sababu hiyo twanena. Ndio sababu tunaongea hapa, lazima nijenge.
Yes.
Piga kelele, sema kujenga lazima. Kujenga sio maombi yangu, sio kilio tena, sio kuteseka tena, ni neno la Mungu. Watu wa Mungu, tunaweka sheria leo hapa.
Yes.
Tunapatana. Biblia inasema wawili au watatu wakipatana kwa jambo lolote, Bwana analitenda.
Yes.
Tunapatana vipi? Hakuna kujenga nyumba ya ovyo.
Yes.
Tunakubaliana hapa na nakuhakikishia katika mwaka huu, kama ulishawahi kujenga nyumba ya ovyo ovyo, utahama kuanzia sasa. Lazima uhamie kwenye eneo lingine na ujenge nyumba nzuri. Niliwaambia hapa, nilishindwa kulala. Nikajifikiri nitaingiaje kwenye ile bedroom nilale. Ninajisikia nanuka kama beberu la mbuzi. Sifai. Si kwamba sina maisha mazuri huko Afrika, nina mazuri sana. Watu wakiniangalia wananiadmire. Lakini nikakuta kuna utajiri mwingine, hapana. Kumbe pale kwangu ni sawa na choo. Mwambie mwenzako hama pale ulipo.
Hapa pale ulipo.
Nilienda Kenya, niliwaambia nilienda Kenya.
Yes.
Nikamkuta mzee mmoja kule sehemu panaitwa Kalandini. Ana zaidi ya miaka 130. Alafu eneo lake la nyumba ni eka 10. Ndani ni majani tu na maua. Mbwa wakubwa wakubwa wazuri. Mbwa ambao huku Tanzania tunanunua milioni 3 kwenda juu. Alafu mfanyakazi anayeosha gari amevaa suti. Anasafisha gari la mzee. Nikamuuliza, baba, vipi wewe umewezaje? Akaniambia nilimwamini Yesu mapema. Na mimi nasema hivi, natamani maisha ya namna hiyo. Yaingie ndani ya mtu fulani. Nilipotoka Kenya na mimi nikasema sitakaa kwenye ploti. Sitajenga nyumba kwenye ploti. No. Mwiko. Nikahamisha akili zangu, mawazo yangu, nikasema ngoja nitafute shamba. Nikaenda huko eneo nilipo sasa hivi mbele ya Kisomo, nikanunua 4 acres. Na mimi nikaamua hakuna cha kitu kingine, mimi mwenyewe nikae hapo. Nilete majani na matunda hapo, nikae na mbwa tu. Na mimi naishi na mbwa peke yake. Alafu sina jirani. Ukija pale kwangu utafikiria ni settler anakaa hapo. Utafikiri ni tajiri fulani ametokea wapi? Maana kwanza utapokewa na kelele za mbwa wa aina nyingi. Nina mbwa mmoja ambaye amenunuliwa juzi juzi hapo dola 1500. Mdogo ana miezi 2 lakini yuko hapa. Uso wake unaanguka wenyewe na bado ni mtoto. Alafu ninavyo mpaka vile vidogo vya chini vile. Chakula cha kwao kwa mwezi wanakula 700,000. 700,000 ni mshahara wa mwalimu wa sekondari. Na wewe unasema nimebarikiwa na Mungu, ni mwalimu wa sekondari, haleluya. Wakati kuna mbwa wa Absalomu wanapata chakula 700,000. Matibabu yao. Mbwa mmoja, mbwa zangu hawaogeshwi. No, hawaogeshwi. Kwa sababu kuogesha mbwa ni kumwozesha mbwa ngozi. Kwa hiyo anapigwa tu dawa fulani hapo shingoni ya 100,000. Fikiria 100,000. Mbwa hatoi harufu, mbwa hanuki, mbwa hana doa, mbwa hana hata kupe wala dudu haingii. Wanaingia kwenye gari, wanaingia mpaka ndani, hamna harufu. Mwangalie mwenzako, mwambie unapataga shilingi ngapi wewe? Mwambie hama leo hapo. Hamisha akili zako sasa. Hamisha hisia zako sahihi. Na mimi nilipata akili pale nilipokuwa Kenya, nikasema nimechukia maisha ya kukaa na majirani. Sikubaliani na hao majirani. Mara Mimi mwenyewe nikipita barabara hapo kuja kanisani nasema Mungu wangu, wajiji wanateseka. Na waonea huruma, korongo limeenda vimani tunapigana wone. Nimesema Mungu wangu, mimi naishi kama mbinguni. Na mimi natamani aliyeko hapa, huu upako unaoongea nao leo, uanze na mwanaume aliyeko hapa, uanze na mwanamke aliyeko hapa, uanze na yule aliye mzee, hata yule aliye mtoto. In the mighty name of Jesus, pokea hicho kipawa kwa jina la Yesu, pokea hiyo neema kwa jina la Yesu, pokea hiyo roho kwa jina la Yesu, sema amina.
Jesus.
Chukia
Nimechukia kwa jina.
mambo ambayo unajua kabisa sio neno. Chukia kwa asili, chukia kabisa. Jilazimishe kutapika umaskini wa kwenu. Mazingira uliyokulia yatapika hayo maisha, yaondoe ndani yako kwa kichefuchefu. Toa kabisa hiyo asili. Unaishi kwa mjomba, iondoe kabisa hiyo asili. Unaishi kwa wazazi, ondoa. Using'ang'anie kuishi kwa wazazi hata siku moja, ni dhambi. Mzazi ametafuta na mke wake wamekaa hapo, waache wamezekee hapo, katafute kwako, kaanze upya, unaweza. Mungu amesema utajenga wewe, sio baba yako akujengee, wewe utajenga, wewe utajenga, wewe. Usiniambie pesa sina, mimi sihitaji pesa, nahitaji neno kwanza.
Yes.
Maana vyote vimeumbwa kwa neno, na pasipo neno hakuna kilichofanyika.
Yes.
Sijui kama nazungumza na mwenye akili hapa. Nazungumza na mwenye akili hapa. Nazungumza na wenye hekima hapa. Wenye hekima wanajua maneno ya Mungu, wanajua na mafumbo ya Mungu, wanajua na siri za Mungu. Hallelujah. Next time hili jambo tunabomoa very soon. Very, very soon.
Yes.
Hallelujah. Mwambie mwenzako tunabomoa. Sema tunapanuka.
Tunapanuka.
Sema hatujali nani amejenga karibu. Tutasambaa.
Tunasema.
Tutasambaa. Tutaenea. Unajua mimi nimejenga Kisongo pale. Lakini I want to tell you this. Sio kama najisifu ndo kanisa zuri Kisongo.
Nimefika.
Kwanza namba moja, hutakuta hata karatasi wala kifuniko cha maji kwenye compound ya kanisa. Hutaona jani lililoota ovyo. Kuna kagarden kwenye eneo la ubatizo, garden utafikiri mbinguni hapo. Yaani pako so clean.
Na makamera yapo.
Kamera zimefungwa 8 za kusekiwa kanisa zima usiku na mchana. Walinzi wako na remote control, na mimi naangalia na simu huku. Nani anaingia kanisani, nani yuko pale nje. Huko ndani nimefunga mpaka vyombo vyombo huko. Na nilisema kanisa siruhusu kuchangiwa. Nikachukua gari langu nikaliuza. Gari langu nilikuwa na gari moja tu. Nikalitoa sadaka, nikasema kuanzia sasa ninajenga na sitaki mchango wa mtu. Gari langu peke yangu. Na nikaanza kutembea kwa miguu. Watu wakasema mzungu ameishiwa. Na kweli wakiniangalia nimeishiwa, maana niingia kwenye haisi. Siku moja niliingia kwenye haisi, nilibana kwenye haisi mpaka mtu mmoja akasema mzungu anateseka, asingekuwa na gari lake. Nikamezea tu, tena nilikuwa hajui kama najua Kiswahili. Sana na bei na yangu change imebaki wapi? Ndio akajua anajua Kiswahili. Na mimi nikanyamaza. Lakini sasa hivi ukiingia kwenye compound ya nyumbani, gari 8. Gari 8 ziko hapo. Nimetoa gari moja, gari 8. Gari ngapi? 8. Zilikuwa zinakimbia kuingia ndani ya compound 8. Na hazina dereva, ni mimi mwenyewe na mke wangu, maana watoto wamekuwa wakubwa kwa Ulaya. Nina binti mmoja tu mrembo, sio kama akija hapa ni vipi, kama kuna kijana atakayemwona. Nasema kweli, nina binti mmoja mrembo sana. Amen. Yaani mwanaume atakayemuoa lazima afikirie kwanza. Anaoa mwanamke wa aina gani? Haleluya. Huyo binti mwenyewe naye ni hatari.
Sio kawaida. Haleluya. Yaani chakula chake cha mchana ni mahali panauzwa chakula 15,000 kwenda juu. Anatembea na BMW na Land Cruiser. Akiwa na miaka 17 ameshaingia kwenye mbio za mashindano ya magari. Mbio za mashindano ya magari. Na kuja kujua ameshafika miaka 20 na kwamba huyu msichana wangu anakwenda kwa mashindano, nimwangalie kwenye taarifa habari. Unajua mama, njoo muone mtoto anaenda. Mama akasema tulikuficha maana ungemzuia. Akasema Mungu wangu wewe. Mtoto anakimbiza gari utasema mwendo wazimu. Ndio maana wanaume wanamwangalia kwa mbali hivi. Kajasiri. Nilitoa gari nikajenga kanisa la 360 million. Milioni 360. Bila mchango. Nilimuita bishop mmoja tu Arusha, nikamwambia naomba njoo weka mawe ya msingi. Nikachukua olive oil, chupa mafuta, kuna mafuta hapa?
Yes.
Nipe. Nikachukua chupa mafuta ya olive oil. Nikayafungua, nikamwambia mzee, hata kama imani yako inakataa, shika ya mafuta. Nikachukua mawe 12, yes, exactly kama hii. Nikamwambia chukua mawe 12. Nikamwekea hapo mawe 12. Nikamwambia sikiliza baba, hujawahi kujua hii ni mila ya Kiyahudi kwenye maandiko. Nikamwagia mafuta yale. Nikamwambia baba, haya mawe utayaingiza kwenye shimo la kanisa na utaweka mawe matatu pale kwenye mlango unaoangalia mashariki kama hivi, na utasema hakuna mchango kwenye hili jengo. Usiseme tunaomba Mungu tupe pesa. Mwambie Mungu asante, maana umetupa pesa ya kujenga hili jengo na hatutachangisha. Hatutaandika maombi wala Wakristo hatutawaambia mbona mlete mchango. Mwambie yale mawe, nikamwambia beba matatu nenda nayo kule. Akaenda nayo yule mzee akasema hakuna mchango. Nikamwambia inatosha hiyo hiyo. Naenda upande hakuna mchango. Tulipomaliza mzee akaniambia sasa mimi na 100,000, nikamwambia hakuna. Nikachukua mimi pesa mfukoni, nikampa yule baba 100,000. Nikachukua beberu ya mbuzi nilikuwa nalo kubwa la kufuga, nikamwambia huyu mbuzi nenda wewe kuhani, kachinje ule nyumbani kwako. Alipoondoka nikamwambia nitakuita siku ya kufungua jengo. Within no time, siku 365 jengo limemalizika. Mzee anakuja kuliangalia, hajaamini. Hajaamini kabisa. Mmejengaje? Mmetoa wapi pesa? Nani amewafadhili? Nikamwambia mimi kwanza siamini mzungu. Sitamani mzungu hata siku moja aje na pesa. Nataka mzungu aje na Biblia. Kama aje na Biblia simuhitaji. Mzungu akutupa wachungaji chai ya kunywa alafu atuhubirie aondoke, simtaki huyo mzungu. Nataka mchungaji akija mhubiri kutoka Ulaya aje na Bible, apige injili, tumpe sadaka aondoke. Asipochukua sadaka yetu hatufai. Hakufai hata wewe Mkristo. Sema amen amen. Biblia inasema kutoa ndio kufanikiwa. Sasa akikuzuia wewe kutoa, faida yake ni nini? Mtume Paulo alienda kwa watu wanaitwa wa Makedonia, akahubiri kutoa ndio kufanikiwa. Wa Makedonia ndio walikuwa maskini kwenye eneo la umisheni la Mtume Paulo. Maskini walio wanaitwa wafukara kabisa. Unajua fukara ni yule anapiga mswaki kwa kidole, hana mswaki. Mwambie mwenzako hana hata mswaki. Haleluya. Yaani akioga naoga mara moja kwa wiki, maana maji yote ni baridi kwake. Hata kama yako ya moto anayaogopa. Ni fukara. Halo? Anaogopa hata kujiogesha mwenyewe. Sasa Makedonia walikuwa fukara wa mwisho. Paulo akaona hawa sichukui hata sadaka yao. Akawa anaondoka aende eneo lingine la umisheni. Wa Makedonia wakaamua kutoa sadaka. Paulo akakataa. Akasema no, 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 msitoe. Nyie jisaidieni maisha yenu wenyewe. Wakamwambia ni aheri usingekanyaga kwa Makedonia. Ulituambia kutoa ndio kufanikiwa. Leo unatuambia tusitoe kwa sababu wewe unayo. Paulo ikabidi apige magoti aombe msamaha. Wa Makedonia wakatoa. Miaka miwili baada ya Makedonia kuondoka, kurudi, akakuta ndio taifa lenye utajiri mkubwa kuliko maeneo yote katika nchi ile ya umisheni alikuwa anatembelea. Na mimi naamini hapa hakuna maskini kwenye ile eneo. Tumeshafuta roho ya umaskini ndani yetu. Ndio Tunajenga. Na mimi namwaga mafuta haya kwenye hili eneo. Namwagia madhabahu hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kila atakayekuja kugusana na mafuta haya atapokea mafuta haya maradufu ya kale kile anachokitaka. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wenye haki waje waguse mafuta haya na mikono yao. Shika tu na mkono wako. Shika tu na mkono wako. Shika tu, msiangushe madhabahu yangu. Mnaenda kujenga nyumba nzuri. Mnaenda kujenga nyumba nzuri. Katika jina la Yesu mnaenda kujenga nyumba nzuri. Kila mmoja anaenda kujenga nyumba nzuri. Gusana na madhabahu hii. Sadaka yako utakayoileta kwenye hii madhabahu itakuwa ni sadaka ya miujiza katika maisha yako yote. Chochote utakachokigusa kinaenda kufanya miujiza mikubwa. Chochote utakachoenda kutenda kinaenda kufanya miujiza mikubwa. Gusa, na ukiweza gusa mafuta hayo kwenye kichwa chako, gusa kwenye nywele zako, gusa popote katika maisha yako. Kama umeingia hapa ni mgonjwa, mafuta haya hayataruhusu ugonjwa kwako. Kama umeingia hapa, mafuta haya hayataruhusu maskini ndani ya nyumba yako. Sema, Roho Mtakatifu, nimepokea mafuta haya kama yaliyomwagiwa katika kanisa la Kisongo. Palikuwa hakuna michango na jengo lilijengwa pasipo michango ya wanadamu wala kuomba mahali mkopo. Nami nachukua upako huo katika nyumba yako, ndani ya madhabahu hii, napokea mafuta haya kwa ajili ya ujenzi. Kuanzia sasa nyumba nzuri imeshikana na mimi, nami nitakaa ndani yake katika jina la Yesu. Mafuta haya yamevunja nira, yamevunja minyororo, yamekatakata kila kamba zilizonishikilia kiuchumi, zilizoshikilia maisha yangu yaliyokuwa nyuma. Kuanzia leo, kwa mafuta haya nitaenda kutenda mambo makubwa, nitatenda mambo makubwa, mambo makubwa, mambo makubwa, mambo makubwa katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo. Nashikana na mikono ya mtumishi wa Mungu, natangaza madhabahu hii. Yeyote aliyegusa madhabahu hii, mafuta haya yakaende pamoja naye kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Kila nira ikavunjike katika maisha yao, kila vifungo vikawaachie, kila mizigo mizito iondoke begani mwao katika jina la Yesu. Kuna mtu ambaye hana kazi, wiki ijayo anaingia kwenye kazi. Kuna miradi mingi imekufa, inaenda kufufuka hiyo miradi. Huu sio wakati tena wa kucheleweshwa. Tulishauona wakati uliokombolewa, tulishauona wakati uliokombolewa, na ndio maana neno linasema sasa ni kipindi cha maendeleo, unaenda kujenga nyumba. Haleluya. Nina watu watatu wanne ambao wazazi wao wamekaa katika conflict. Sijui kwa nini wameingia kwenye conflict, lakini Mungu ananiambia anaenda kuwarudisha. Conflict ya wazazi, ile vita iliyoingia kwenye familia inaenda kuachiliwa sahihi ndani ya hiyo nyumba, haitakuwepo tena conflict. Roho wa Mungu iachilie hiyo nyumba ya hao watu, haitakaa kwenye hiyo vita tena kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo familia haitapigana tena, hakuna lawama tena, hakuna hali ya kulaumiwa tena, hakuna maneno mabaya tena, hakuna laana zitakazotamkwa tena, hakuna nyumba yenye kilio tena. Piga makofi kwa ajili ya nyumba hiyo. Ninawapenda, sitaki nichukue muda mrefu. Roho wa Mungu aliniachia leo nije niwaambie kuna kazi mnaenda kufanya na hakuna kitakachowachelewesha. Mwaka huu kabla Disemba, tafadhali ujenge na mimi nije kwenye nyumba yako nione. Kabla Disemba, japo tuko mwezi wa 6 sasa, wa 5, Tunaanza mwezi wa 6 kesho kutwa, lakini nataka niseme hivi, kabla mwaka hujaisha kuna wengine watakuwa wamemaliza, wengine wameshajenga, wengine bado tutakuwa tunamalizia mwaka kujenga. Ninachukua neno hili ninaenda kulipanda juu ya maisha yako, hautacheleweshwa kwa jina la Yesu. Sema amen, amen. Kwa nini? Kwa sababu nyakati za kucheleweshwa hatuna. Majira yangu yamelipiwa, na kwa kuwa nimelipiwa na kukombolewa kwenye majira, basi siku na saa ya siku kila leo ina faida na wewe, sio ya huzuni wala ya hasara. Nawaambia kitu cha kweli, kwangu sijawahi ona tena hiyo hali, haipo katikati ya maisha yangu wala kwa watoto wangu. Haleluya! Yaani nilishavusha humo, hamna tena. Na mimi sisemi kwamba kwa sababu na imani kubwa. Biblia inasema kama una imani ndogo kama mbegu ya haradali, utawaambia mlima huu ng'oka, nao utang'oka. Na mimi nataka nichukue imani hiyo hiyo, na mimi nataka wewe na imani hiyo hiyo utang'oa maeneo yote yaliyokuwa yamesimama mbele yako kama mlima, haitasimama tena katika jina la Yesu. Piga kelele, sema amen. Ninaachilia wewe upako juu yako. Sikiliza, hakuna atakayeshindana na wewe juu ya jambo hili, na nitafurahia maadui zako wakikuona unachokifanya. Sitamani adui yako hata mmoja afe, nataka tuwaone wakikuangalia na wakakwambia shikamoo mama, shikamoo mama. Nataka waje mbele yako. Kwa nini wafe haraka? Nataka waje wasimame mbele yako wakwambie, nisaidie mwanangu apate kazi, nisaidie mwanangu aende shule. Maana walishindana na wewe, sasa wamefika mwisho, umewapita zaidi, hawana la kushindana na wewe tena. Nataka kanisa mnielewe. Nilishasema mimi ni mhubiri. Amen. Maneno yangu yana nguvu. Situmiagi maneno mengi. Haleluya. Situmiagi maneno mengi. Maneno yangu yanakwenda, ni roho. Yakienda lazima yatimize. Si kwa sababu wewe una imani ndogo au kubwa, no, ni kwa sababu neno limesema. Hili neno limeshaenda. Ni Yeremia 1 anazungumza kabisa, ninalitazama neno langu nipate kulitimiza. Na hili neno limeshaenda, na mimi nimelipanda wapi? Hapa ndani yako. Nimeshaingia hapa, linatoka hapa, linaenda na wewe. Amen manake imekuwa, sio itakuwa. Amen Kiebrania imekuwa. Kwa mfano kwenye ile Wakorintho wa kwanza nafikiri sura ya 2 inasema hivi, mstari wa 20, maana ahadi zote za Mungu zilizopo katika yeye ni ndio, agano la kale ni ndio. Amen. Tena katika yeye ni amen, agano jipya. Maana yake imekuwa. Sema imekuwa. Alafu haikuishia hapo, ili Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Inamalizia huo mstari. Mungu apate kutukuzwa. Na mimi napenda sana ufike kwenye eneo la Mungu atukuzwe kwa kupitia wewe. Kwa nini atatukuzwaje? Si wewe utamtukuza. Kuna watu watasema, aise, yule jamaa usifanye mchezo, yani Mungu amemuinua, amebarikiwa huyu mtu. Unakaa unapita mahali wananyoshana kidole, yule pale, yule pale. Wewe una habari, watu wengi wanasema, wanasema yule jamaa ana pesa. Ni nini kinachotokea? Wanasema yule mtu tangu ameanza kuabudu pale si wa kawaida. Sasa utakuta wengine wanakuja kanisani si kwa sababu nini, ni kwa sababu wamekuona. Wanakuja tu, jamani, Bwana asifiwe, nimeamua kujiunga na kanisa hii, tunapiga makofi. Kumbe kuna mtu ndani ya kanisa hii alimfuatilia maisha yake, akayaona yalivyokuwa zamani na hapa leo yalipokuwa. Na mimi nasema ndivyo itakavyokuwa. Mungu apate kutukuzwa kwa sisi. Sema amen. Unajua leo ndio itakavyokuwa kwako. Hebu sema ataanza sasa kutukuzwa huko nje kwa kazi aliyoianza akaimaliza katika maisha yangu. Amen. Jana kuna mtu mmoja alikuja nyumbani kwangu asubuhi kutoka Moshi. Ni mmoja katika familia yetu, hajawahi kujaga kwangu.
Kumbe ana shida. Akaja akaletwa pale nyumbani. Kwanza akakosea, akapelekwa kanisani. Kanisa akakuta mlinzi hawezi fungua. Akaletwa kwangu nyumbani. Kufika nyumbani, anaona tu asi. Nikamwambia vipi? Akaniambia, yani ndio. Nimesema pole vipi? Yaani anashangaa, anashangaa. Nikamwambia usishangae. Nikamwambia twende kwanza ukanywe chai. Sasa akashangaa, anashangaa, anashangaa. Alafu mwisho nikaamua nisimuendeshe na Toyota, nimuendeshe na Benzi, nimpeleke kanisani kwanza. Ninayo gari inaitwa Mercedes Benz. Si niliwaambia? Nina Mercedes Benz, yani inakimbia kama ndege. Nikampeleka kule kwenye gari, nikambonyezea tu mahali kuna mfanya fanya, kama hii gari kiti chake kinacheza kwa ndani, kumbe ninamchokoza afanyie massage. Ninatangaza muujiza katika nyumba yako. Natangaza baraka kwenye mikono yako. Natangaza kila mahali utakapokanyaga umeshiba, umemiliki, unatawala. Piga kelele, sema amen. Weka mkono kifuani nimalize maombi yangu. Neema yako Mungu inatosha kwa watu hawa. Umenitia mafuta kusimama mbele yao. Kwa nafasi kama hii nimetangaza kila mtu asiye na nyumba na hata yule aliyejenga kwa kufikiri na hakuwa na uwezo wa kujenga nyumba nzuri, Roho Mtakatifu umempa mtu huyu kipawa hicho. Kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo, tangu leo roho yule wa ujenzi nyumba nzuri aingie na kutembea pamoja naye. Ninaachilia kipawa hicho ndani yake, hakitasukumwa na uganga wowote wala uchawi wowote kumzuia katika eneo hilo, maana wewe Mungu ulisema hautatuacha wala kutupungukia. Na ninaachia kipawa hicho ndani ya mtu huyo. Roho Mtakatifu, asante, maana unaenda kumtendea jambo ambalo hajawahi kulitazamia, kwa jina la Yesu Kristo. Wote tuseme